Leo aliyekuwa msemaji wa Simba Haji Manara alikuwa na press na waandishi wa habari na ilikuwa kuomba radhi kwa wanasimba pamoja na kuzungumza yale ambayo watu wengi walikuwa hawayafahamu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea dhidi ya Haji Manara pamoja na Barbara. So Haji Manara ameendelea kutoa ya kwake ya moyoni na ameweza kuzungumza mengi. Kama umefuatilia vizuri utakuwa umekutana na hizo clip tofauti tofauti, kwa sababu ndizo ambazo zinasambaa huko mtandaoni. Moja likiwa ni Barbara kumpigia simu Diamond Platnumz na kumtaka kutokumtaja mtu mwingine yeyote zaidi ya Mo kwenye wimbo mpya wa Simba ambao aliweza kufanya, pamoja na mambo mengine mengi ambayo Haji Manara ameweza kuyazungumza akiwa sio msemaji tena wa club ya Simba. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa ni mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa mara baada ya ile press ya Haji Manara kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Ameshare picha ya Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram na amesindikiza na ujumbe mrefu unasomeka hivi: ukiacha upenzi wangu wa timu ya Simba ambao kiukweli umetokana na ushawishi wako, lakini kama Mtanzania ninayependa maendeleo tasnia ya michezo, nimeumia kutokuwepo kwako tena Simba. Licha ya kuiongezea hamasa, ushawishi timu yetu ya Simba, lakini pia kupitia mbwembwe zako za usemaji, utani kwa Yanga na timu mbalimbali, ulifanya tasnia ya michezo kuchangamka zaidi na hata ambao tulikuwa si wafuatiliaji kandanda kuanza kufuatilia, kuhudhuria na kwa namna moja au nyingine tasnia ya mpira wa miguu kuongezea pato zaidi. Insha Allah Mwenyezi Mungu akujalie heri siku moja, haya yote yaishe na urejee tena kuwa msemaji wa Simba, kwa sababu kiukweli shabiki wa kweli wa Simba kuondoka kwako lazima kumuumize, maana thamani ya mchango wako Simba unafahamika. Insha Allah Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia heri, akulinde, akuepushie na kila baya, Haji Manara. So huu ni ujumbe wa Diamond Platnumz kwa Haji Manara mara baada ya ile press ambayo ameweza kuifanya na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea mara baada ya ukimya mrefu. Watu tofauti tofauti wamekuja kutoa comment zao hapa na kila mmoja akiandika la kwake kuhusiana na hili, lakini wengi wakimpongeza Diamond Platnumz kutokana na ujumbe huu mzuri na mzito kwa Haji Manara. Haji Manara aliondoka kwenye uwanja wa comment hapa na kuandika thanks Mwamba, tuendelee kuisupport Simba yetu always. Diamond akajibu mnyama for life. So hivi ndivyo ambavyo Diamond ameweza kushare ya kwake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa Haji Manara. Ya kwako ni yapi? Pia niandikie hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Mimi nitahakikisha upite na zile updates zote kuhusiana na mastaa ambao unawapenda na kufuatilia kila siku kupitia SamMisago TV. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuturn on notification, kwani kila taarifa mpya tutakayoiweka hapa itakuwa inakufikia popote pale ambapo wewe unakuwa. Asante kwa DSTV, wanakuambia biriani iendelee.